Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unaendelea muda huu ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya klabu ya Olympique Khouribga kutokea nchini Morocco. Klabu hii ya Olympique Khouribga imeweza kupanda daraja kucheza ligi kuu ya nchini Misri, na siku ya leo muda huu majira hii ya saa 12 wanajifua mbele ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, mchezo huu tunaona ni mchezo ambao Simba wanautumia kwa ajili ya kukiandaa kikosi chao kwa ajili ya msimu mpya wa Vodacom Premier League, msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunaona kwa upande mwingine mchezo huu haujarushwa live kwa kituo chochote kile cha television, na kwa upande mwingine Simba ndio wanaotupa updates za mchezo huu, na kama kawaida basi Simba wakitupa updates, Top 5 Media tunakusogezea mezani. Tunakupa tu updates moja ambayo kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kubahatika kuanza siku ya leo. Ukiangalia Simba wanakabiliwa na kuondoka kwa wachezaji 12 ambao waliweza kurudi nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Basi siku ya leo golini amesimama Ali Salim, huku namba 2 siku ya leo amesimama Bernard Morrison kwa mara ya kwanza. Winga machachari Morrison anacheza kama fullback namba 2. Namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga. Namba 4 siku ya leo ni Henock Inonga Baka Varane. Namba 5 ni Pascal Wawa, huku namba 6 siku ya leo ameanza Saido Kanouté, na namba 7 ameanza Pape Ousmane Sakho. Namba 8 ni Larry Kamuchacha Bwalya. Ya 9 siku ya leo ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. 10 ni Duncan Nyoni, 11 ni Hassan Dilunga, huku wachezaji wa akiba kukiwa na mchezaji huyu Abdul Somad, Jonas Mkude, Yusuf Mhilu, Ibrahim Ajibu, Jimson Mwanuke na Peter Banda. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo kikiwa kinacheza mchezo wa pili wa kirafiki baada ya kucheza mchezo wa kwanza tarehe 21 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021 dhidi ya FAR Rabat na kupata matokeo ya sare ya 2-2, na siku ya leo wanacheza na klabu Di Korb kutokea nchini Morocco. Klabu hii imeweza kupanda daraja na Simba wanachukua sehemu hii ya kujifua kwa ajili ya msimu mpya, msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Kama ulivyoona kikosi cha Simba, basi mfumo unaotumika siku ya leo kocha anaamua kutumia 4-3-3. Ukiangalia watatu wake wa mbele, basi kutakuwa kuna Duncan Nyoni, Mugalu na Dilunga, huku viungo wake kutakuwa na Saido Kanouté, Larry Kamuchacha Bwalya na Pape Ousmane Sakho, huku wachezaji wa nyuma kutakuwa na Bernard Morrison akicheza namba 2, Gadiel Michael, Henock na Pascal Wawa. Morrison anacheza namba 2 kwa sababu ukiangalia fullback namba 2 kwa sasa Simba hamna. Ukiangalia mchezaji Shomari Kapombe na Israel Mwenda ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Morrison anavaa husika wa kucheza nyuma. Hebu nionyesha maoni yako, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Lakini kama ukijua Top 5 Media tunaendelea kukupa updates zote za mchezo huu ambao Simba kwa upande mwingine ndio wanaotupa updates. Baada ya hapo Top 5 Media tutaweza kusogezea mezani. Kama hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates, na kama umesubscribe turn on notification, utakuwa wa kwanza kupata matokeo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.